Fedha zilipokelewa kwenye akaunti ya Amana shilingi milioni 220. Makubaliano ni kununua material central, then material tunasambaza kwenye vituo, lakini pia tunaingia na mkataba na fundi anayetoka katika kijiji husika. Kwa hiyo hadi kufikia tarehe 30 Juni kiasi kilichotumika ndio hicho nilichotaja 21 na mradi hauja.
Kuna hela ambayo iliseviwa milioni 11 ambayo tumekubaliana tutatoa kwa installment. Tunamaliza kimoja, wanaenda kuchukua nyingine mpaka milioni 11 ishe. Lakini in brief ni kwamba hela imeliwa. Kwa hiyo TAKUKURU wanaendelea.
Lakini hawezi kula kila sehemu.
Ndio.
Sasa sisi tuko hapa.
Ndio.
Tuna estimate ya hapa ilikuwa ngapi na wametumia ngapi actually?
Hapa ilikuwa milioni 22, wametumia milioni 21.
Kwa hiyo wamesave.
Bado milioni, maana nasema bado milioni 1 na laki mbili.
Moja laki mbili.
Kwa hiyo maana yake tukileta ile milioni 1 bado laki mbili.
Na fedha zinazotuma kwenye vyuo vya shule za msingi sekondari kutoka wizarani ni shilingi ngapi kwa tundu moja?
1,100,000.
Zinatosha au hazitoshi?
Huwa hazitoshi.
Tangu lini hazitoshi?
Wakati tunatekeleza miradi
Mimi nimesimamia miradi, huu ni mkoa wangu wa tatu. Mimi pia ni engineer. Zinatosha milioni 1 na chenchi inabakia. Huwezi kuniambia shilingi milioni 3 ni tundu moja la choo. Kakuta haka kadogo na kaona haka mita 1.5 mita 2 ni tofali tu hapa, ngapi zinaweka? Kitu gani kinasababisha fedha inakuwa kubwa? Ukizingatia chemba inayojengwa nje haizidi hata 400,000. Wananchi wanalichimba lile, zinapangwa mawe, yanawekwa, yanapigwa plasta, unafunika mfuniko. Ni mchanga, kokoto, mawe, mawe kitu kidogo, na ufundi unafahamika huku ni loko fundi. Sasa kwenye chumba kama hiki ni kuta za tofali ambazo hazina gharama, Mheshimiwa Mwenyekiti, we ni mjenzi unafahamu. Na kilichoko ni milango, na hii milango ni mbao za kawaida. Angalia hata roofing hapo, hizo ni mbao za kawaida, na bati zilizoko tundu moja alichukua hata bati mbili. Angalia hapa mabati yaliyoko 1 2 3 4 5 6 7, 7 mara 2 12. Sasa unasema milioni 20, ina maana fedha iliyotumika hapa inazidi hata fedha ya kujenga darasa moja lenye bati 54 lenye tofali 800 na chemba ni mawe ya kawaida, hayana gharama huku tipa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unaposema milioni 20 hapa, hii haikubaliki. Tumeelewana vizuri? Niambie leba ni shilingi ngapi? Kusoma kwenye dokumenti yako, leba ni shilingi ngapi hapa?
Hapa leba walitenda kwa shilingi milioni 4. Leba walifanya kwa shilingi milioni 4.
Teba milioni 4 ambao ni asilimia ngapi?
Zaidi ya estimate.
Ilikuja kama asilimia
Kama milioni 20, asilimia 10 ni milioni ngapi? Ni milioni 2.
2, ndio.
Asilimia 20 ni milioni 4.
Ndio.
Hiyo ni fedha anayopewa mkandarasi, umenielewa, ambaye analipa pamoja na kodi na kila kitu.
Sawa.
Kwa hiyo leba kabidi anakwenda 10 15%, tena huku kijijini inashuka. Sasa 20% leba kwenye kuandaa na hizo documentation za ujenzi, hiyo ni ya mkandarasi, sio local fundi, kwa sababu mkandarasi yeye mwenyekiti ni mtu anayekaa Mwanza. Ukimpa kazi anatafuta mtu aliko Ukerewe, mtu wa Ukerewe anatafuta mafundi na analipa tax, ndio anakuja hapa inafikia fedha hii. Lakini kwa fedha hii ambayo ni milioni 4, anatakiwa apewe yule mtu wa mwisho. Kwa hiyo kuna saving inayofanyika kwenye experience ya faida ya fedha ya mkandarasi na kumwondoa mkandarasi. Sasa kuna tofauti gani kati ya mkandarasi na local fundi?
Loko fundi anatenda chini, na maana gharama ya loko fundi iko chini.
Hii ndio standard kwenye mambo ya engineering. Hii ni standard.
Ndio.
Hizi bei ambayo nimekuambia mimi ndio za mafundi, za nani, wakandarasi. Lakini huku chini tofauti. Mkurugenzi utalibeba hili. Unajua si kuna tofauti?
Kuna tofauti kubwa.
Tofauti kubwa sana ipo, lakini hapa wameiba. Kamanda TAKUKURU ipo.
Nipo.
Labda uchunguzi tangu mwanzo mgundue mpaka leo imechukua muda gani na tuko hatua gani, kwa sababu wezi wanapita pita mtaani hao. Tumekuja hapa na chama tunataka tuwakamate, kama ni wakufunga wafungwe, warudishe fedha ya umma, miradi ikamilike. Tukicompromise na hawa, tumeingia mwaka wa fedha, huu ni mwezi wa pili, watajiandaa kutuibia.
Uchunguzi unaendelea vizuri, tuliuweka katika hatua tatu.
Ndio.
Moja ilikuwa ni ucheleweshaji wa simenti.
Ndio.
Mzabuni alilipwa fedha zote milioni 45, halafu zile fedha zikapotea.
Ndio.
Lakini tulichofanya ni kuhakikisha kwamba mifuko ilikuwa kama 1400 hivi inapatikana, ikapatikana. Tukaingia awamu ya pili ya uchunguzi kwa sababu tuliweka katika segments kutokana na namna mradi ulivyokuwa unatekelezwa.
Ndio.
Tulipoingia segment ya pili tukaokoa milioni 11.
Ambazo ziko kwenye akaunti yetu pale, na tulikubaliana kwamba zile fedha wao halmashauri walisema tuziingize kwenye akaunti ya halmashauri ya miscellaneous, lakini tukaona kwamba hii hela itapotea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukakubaliana kwamba watakuwa wanaleta kwamba wanahitaji fedha kwa ajili ya kufanya nini, tunawapa hela alafu tunakuja tunaonyeshwa kwamba hii milioni 4 imefanya hiki hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaenda kwenye chuo kingine, mnataka shilingi ngapi? Labda milioni 3. Mnataka kufanya nini? Maana wanatuletea mchanganuo wa namna wanavyotaka kutekeleza. Tunaenda tunaangalia wamefanya hiyo, wamefanya. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hii hela tuliyoiokoa isije tena ikapotea, tukaanza tena kuichunguza kwa mara ya pili. Sasa tuko awamu ya tatu ambao tuko hatua nzuri. Wachunguzi wataalamu walikuja kama wiki mbili zilizopita, walipita kwenye hivi vyuo vyote. Wanatuandalia taarifa ili kukamilisha uchunguzi.
Ya, kwa sababu umeona hapa tundu moja shilingi milioni 3, wakati serikali kuu kwenye miradi inayokuja choo tundu moja ni milioni 1,100,000.
Ndio.
Tunapewa matundu 6 na tunajenga na chenchi inabakia. Hapa gharama ni mara 3 zaidi ya kawaida na fedha imetumika. Maji yanapatikana, simenti imeletwa hapa na tunajua gharama sana sana ni material yangeweza kufika hapa, lakini labor too expensive. Sasa unaweza kukuta kwenye wizi ulianza katika hata kwenye andiko lenyewe pia yawezekana. Kwa hiyo sisi tunashukuru tukipata hapo, lakini fedha irudi, ndio lengo la mkoa na Chama cha Mapinduzi.
Maana kwenye andiko inaweza kuwa design, mfano nilimuuliza height over terrain, amesema ni 1 meter. 1 meter itakupa 0.4 bar pressure ya maji. Sasa ina maana kama ni choo cha kusema utaflash, hauwezi kuflash.
Kuna washukiwa ambao wameona kuna hela imepotea pia, labda kwa ufupi tu.
Kwa zile ambazo zilipatikana milioni 11, kwa sababu lengo la uchunguzi pamoja na kumpeleka mtu mahakamani, lakini vile vile kuzuia uhalifu. Ndio maana tunaitwa taasisi ya kuzuia na kupambana.
Ndio. Pambana na.
Tunapambana tunapoona kwamba kuzuia imeshindikana.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ile segment ya pili niliyosema ambayo tuliokoa milioni 11 ambazo zipo, hiyo hatuwezi kupeleka watuhumiwa mahakamani kwa sababu lengo hasa la TAKUKURU tumelitekeleza, kuzuia uhalifu, kwamba fedha ilikuwa imeshatumika.
Ndio, ndio.
Hata ukiangalia kwenye hizo kabrasha zinaonyesha kwamba fedha zilishatumika kabisa, lakini tulipoingilia kati zile hela zilipatikana. Tuna kwa mfano kwenye huu mradi tumekuwa tukiliongelea kwamba miradi kama hii inapokuja ni vizuri halmashauri ikawa inagatua yale madaraka. Kwa mfano vyuo hivi wangekabidhiwa fedha medical in charge kwenye hivi vituo, usimamizi ungekuwa rahisi sana kuliko zile fedha zote kuziweka kwenye kapu moja, kwamba mtu anunue matofali labda tuseme 2000 aanze kuyasafirisha, sija apeleke Irugwa, apeleke wapi wapi, ni gharama kubwa sana.
Ingeenda vizuri. Ambapo angefyatulia huko huko.
Alafu pili, simenti unakuta inanunuliwa kwa pamoja ianze kusafirishwa, lakini wangepewa medical in charge wa hivi vituo wangesimamia vizuri sana. Alafu kazi ya mhandisi ikawa kuangalia ubora, umeona, ingekuwa ni rahisi zaidi. Na hili tumekuwa tukiliongea mara kwa mara kwamba miradi inapokuja hii ambayo inahusisha vituo vingi, iwe shule, iwe madarasa, iwe maabara, ni vizuri wale wahusika wakapewa mamlaka kamili, wakasimamia, na watasimamia vizuri tu. Mhandisi au sijui mtu anayehusiana na fedha, kazi yake inakuwa ni kusimamia tu basi.
Tumeteki riski kwenye ziwa Victoria kuja hapa, watu wameugua, kuja kuangalia nini kinafanyika hapa. Sasa tumekuja tumepata taarifa hii pamoja na kupata habari nzuri, lakini kuna wezi walikuja hapa pamoja na kupeleka kule na matatizo, lakini bado na ile imepigwa. Gharama zimekuwa ni kubwa, nchi haiwezi kanda namna hii kwenye mkoa. Mahitaji ni mengi. Hili ni jiji la pili la ukubwa baada ya Dar es Salaam. Watu wanafikiria jiji la Mwanza ni pale Rock City. Njoo huku Ukerewe, twende Kwimba, twende Magu, kuna challenge za wananchi. Lakini kama majizi tutaacha namna hii, kamanda, hatutokuwa tunaitendea haki dhamiri zetu wala nchi yetu. Mimi napongeza kwa hatua mlizochukua. Speed, tufanye maamuzi na maelekezo, mkurugenzi yuko hapa atafahamu. Lakini pia halmashauri, ili mjifunze, pelekeni hela kule. Miradi inayojengwa na vikundi, orodhesheni vikundi vinavyofanya vizuri ndani ya halmashauri. Mnaweza mkajikuta mkapata vikundi vitatu vinne, mvitunze, mvifundishe, mvipe skills. Inapokuja kandarasi, mnavigombanisha vile vikundi, mnapata best of best. Ni mali yenu, na ndio huko tunapo maana faida ya local fund.
Au wanatumia tekniki nyingine, anabidi lower, unamwaward, alafu analeta viteknikali ambayo aliviacha kwa makusudi kwenye bill of quantity,
Anakwambia tuongeze hapa, kuna hii tulisahau na hii tulisahau.
cost over. Sasa kule ndio ana recover
Kwa hiyo mkurugenzi, na nyinyi umefanya vizuri huko ulipotoka. Na mkuu wa wilaya tunaamini ambaye ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi hapa, au uwezo wa kamati haraka kama tulivyozungumza. Tutafurahi kama ndani ya wiki moja mbili hata tatu, usizidi mwezi. Tumalizie. Kama mtahitaji wataalamu wa kuja kupima haya madude, hata mengine kubomoa.